Ya, shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai. Mahali popote ulipo, nimekuja na tafsiri ya ndoto hii ambayo watu wengi huwa wanaota na huwa wanaota mara kwa mara, lakini hawaelewi maana yake. Ndoto hii ni pale ambapo unakuta mtu amelala usiku, lakini akashangaa ameota ndoto yupo kwenye chumba cha mtihani, lakini akaota ndoto anafeli mtihani. Unapoota ndoto upo shuleni, upo darasani, lakini ukashangaa ukajikuta unafeli mtihani, unafeli mtihani, manake nini? Unapoota ndoto ya namna hii, kufeli mtihani inakuwa haina maana nzuri. Mashuleni kitu ambacho huwa ni kipimo cha kupima mwanafunzi kuwa anafaulu au anaenda vizuri ni katika mtihani. Kwa hiyo kuna kufeli mitihani kwa aina tofauti. Tuangalie kufeli mitihani katika ulimwengu wa mwili. Mtu anapofeli mitihani, maana yake hajapata maarifa anayotakiwa kuyapata ili aweze kufaulu. Katika ulimwengu wa kiroho vivyo hivyo pia, unapofeli mtihani, maana yake kuna maarifa ambayo unatakiwa uwe nayo lakini hauna. Hilo lazima ulielewe. Unapoota ndoto umefeli mtihani, maana yake kuna maarifa ambayo unakuwa umepungukiwa. Kwa sababu hiyo, ukosefu wa maarifa hayo umekukwamisha katika eneo fulani. Inawezekana kuwa katika uchumi, biashara, kiroho na kielimu na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo itategemea au itaangaziwa pale ambapo umeota ndoto ya namna hii. Kwa hiyo ukiota ndoto upo darasani lakini ukashangaa matokeo yametoka vibaya, ukaona umefeli mtihani wako, my friend, hiyo ndoto inakuwa haina maana nzuri. Na ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba uko darasani umefeli mtihani, maana yake unapewa taarifa kwa habari ya maisha yako, habari ya maisha yako, habari ya biashara yako, habari ya ndoa yako, habari ya kipato chako, habari ya familia na kadha wa kadha. Kwa ukiota ndoto upo darasani lakini ukashangaa umefeli mtihani, maana yake unapewa taarifa kwamba hauna maarifa ya kuvuka katika mitihani ambayo huwa unaipitia. Unakuwa hauna maarifa kutoka katika vikwazo au vipingamizi ambavyo unakutana navyo katika safari ya maisha yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, inategemea sasa wewe kama wewe unasimama kwenye maombi kwa namna gani. Lakini lazima uelewe kwamba unapoota ndoto unafeli mtihani, manake pia adui anakamata maarifa yako ili ushindwe kufanikiwa. Ukiota ndoto umefeli mtihani, manake ni roho ya kurudishwa nyuma. Lakini pia ukiota ndoto umefaulu mtihani, manake ni ishara ya ushindi, roho ya kuendelezwa mbele. Siku zote kuna mtu mwingine unakuta amelala akaota ndoto amefeli mtihani kwa sababu ya muda au wakati amejikuta amechelewa. Na shetani asilimia kubwa leo watu wengi unakuta wana maarifa, wana akili, wana mbinu, wana kila kitu, wana talanta, lakini shetani anachokifanya anakamata muda. Kwa kuna mtu mwingine unakuta amelala, ameota ndoto amechelewa kwenda kwenye mtihani, ikapelekea amefeli huo mtihani. Kwa hiyo zote hizo ni ndoto ambazo Mungu anakupa taarifa kwamba shetani ameukamata muda wako. Au pale ambapo kaota ndoto majibu ya huo mtihani unajua aidha ni ya science, aidha ni ya mathematics, aidha ni ya biology, chemistry, masomo mbalimbali. Lakini ukajikuta majibu unayajua kwamba leo nikifika kwenye chumba cha mtihani mimi nitajibu vizuri na nitafaulu. Lakini ukajikuta ukakutana na vikwazo vingi njiani vikakupelekea wewe ukachelewa kwenye huo mtihani au ukachelewa katika hilo darasa. Manake ni nini? Manake Mungu anakupa taarifa kwamba shetani anacheza na muda wako, hataki ufaulu katika safari ya maisha yako. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, my friend, hakikisha unasimama nayo sana katika maombi, wala usiidharau ndoto ya namna hii, wala usiipuuzie ndoto ya namna hii. Pale ambapo unaota ndoto majibu unayajua ya mtihani wako, lakini umefika muda kwenda kufanya mtihani ukajikuta umechelewa kwa namna yoyote, shetani huwa anakamata muda. Manake Mungu anakuambia pamoja na kwamba una ujuzi, una idea, una kila kitu, lakini shetani anakuibia muda wako. Na wengine huwa wanachelewesha kwenye muda kupitia mahusiano. Nakuta mtu kampata mtu ambaye sio sahihi, anakamata muda wake, anakula muda wake, anampotezea muda huyo mwanamke au huyo mwanaume. Ni mtu wa anasa, wa starehe, malengo tena, mipango mikakati tena inakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amempata mtu ambaye shetani anamtumia Ndani ya mwili wake kula muda wake. Kwa hiyo hii ishara ipo katika kitabu cha Danieli. Danieli ukisoma pale Danieli 7 mstari wake wa 25, maandiko yanasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Hapa narudia, anasema naye ataadhimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu na nusu wakati. Kwa hapa tunaona kwamba hapa pia mpinga Kristo anacheza na majira, anacheza na wakati. Kwa shetani hakuna kitu ambacho anapambana nacho kama wakati wa mtu. Ndio maana hata maandiko yananena wazi kwamba muwe watu wa kukomboa wakati. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, ukaota ndoto umechelewa ikapelekea ukafeli mtihani, manake jaribu kuangalia vitu ambavyo vipo karibu yako vinakula muda wako, vinakuchelewesha katika mafanikio yako au hatima yako ile ambayo unaiendea. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo my friend, unapoiota hakikisha auizalau au hakikisha auipuuzii au hakikisha unasimama nayo katika maombi, kwa sababu ukisimama nayo katika maombi hizo roho Mungu ataziangamiza. Lakini pia kwa mujibu wa kile kitabu cha Kumbukumbu, kitabu cha Mhubiri 1 mstari wa 3, maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Hasa kwenye ndoto yako ukaota ndoto umechelewa kwenye mtihani, ukaona umechelewa au umefeli kwa sababu ya kuchelewa kwako. Majibu ulikuwa unayajua, kila kitu ulikuwa unakielewa, lakini ukajikuta umechelewa. Maana yake kila jambo na majira yake. Kwa hiyo adui anajaribu kucheza na majira uliopo wewe kijana, majira uliopo wewe mama, wewe dada, wewe binti, wewe kijana, wewe baba, wewe mama. Adui anacheza na majira yako. Kwa adui akishacheza na majira yako, maana yake elewa kabisa kuna vitu vya msingi ambavyo vitapelekea ukavikosa. Lakini pia kwa mujibu wa kile kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 15 na 16, maandiko yanasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Hapa tunaona hata maandiko yanatusii na kutuhimiza kwamba tuwe watu tunaokomboa wakati. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba ukaona upo shuleni umefeli mtihani kwa sababu ya muda, au ukakuta wanafunzi wenzako wametoka kwenye chumba cha mtihani, wewe umechelewa na majibu ulikuwa unayajua kabisa, maanake unapewa taarifa kwamba adui anacheza na nini? Na wakati wako au na majira yako, anacheza na muda wako. Kwa hiyo hebu jaribu, ukiota ndoto ya namna hiyo my friend, hakikisha unaishughulikia katika maombi, hakikisha unaomba, hakikisha unamtafuta Mungu sana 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 sana. Kufeli kwa kuchelewa na kutokujua. Mwingine anafeli mtihani kwa sababu pamoja na kwamba amechelewa, lakini pia hajui cha kuandika. Maana yake huyu mtu hata kama angewahi kuingia kwenye mitihani angefeli. Ndoto ya namna hii maana yake shida haipo tu kwenye muda, bali na maarifa pia. Utakapoota ndoto ya namna hiyo, pamoja na kwamba umefeli kwenye mtihani wako, ukaota ndoto kwamba umeisha muda, lakini hata ungepata muda kuingia darasani ungejikuta umefeli. Maana yake unapewa taarifa kwamba hata maarifa ya kutafuta mafanikio una. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba nimechelewa, yani kwenye ndoto unajikuta ila leo nimechelewa darasani kwenye mtihani, wenzangu wameshatoka, majibu nilikuwapo siyajui, alafu muda umeisha. Maana yake unapewa taarifa kwamba kupata mafanikio kwako wewe kutakuwa ni kugumu sana. Kwa sababu gani? Adui anacheza na muda wako. Mbali tu na muda, pia amekamata maarifa yako ya mbinu ya wewe kufanikiwa. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo my friend, hakikisha unaishughulikia mapema sana, kwa sababu unapoidharau ndoto maana yake unaidharau kesho yako wewe mwenyewe. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufollow WhatsApp. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe, ili uwe mfuasi mwema mwaminifu katika madhabahu hii kupata masomo yote ambayo yanatoka, tafsiri za ndoto na maana zake, lakini na mafundisho ya neno la Mungu. Ninakutakia wakati mwema. Ni Kuhani Samuel Yosia hapa.